Uhuru wa kifedha ni kitu ambacho kila mtu anatamani kuwa nao, na kila mtu anatamani sana ifike siku aweze kuhudumia mahitaji yake yote, kukidhi mahitaji yote, kutatua shida mbalimbali za watu wengine bila kuyumba, bila kuhisi kuna kitu kimepungua. Yaani ukiwa katika tena unasaidia kwa hali ya furaha kabisa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajaribu kufanya kuhakikisha kwamba unaupata uhuru wa kifedha, lakini moja ya vitu ambavyo vinakwamisha watu wengi kufikia uhuru wa kifedha ni ishu ya madeni. Kuwa na madeni makubwa, madogo, ya kati, lakini zaidi kinachoumiza kichwa ni kwamba una madeni na unashindwa hata kulipa au kushindwa namna ya kuyalipa madeni hayo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huwezi kwenda kwenye uhuru wa kifedha kama bado umezungukwa na madeni. Na usipokuwa makini, ina maana safari yako inaweza kuwa mpaka mwisho ukiwa hapo hapo kwenye madeni. Sasa leo hii tutaangalia kwa nini watu wengine wanaonekana kama wamefanikiwa, lakini uhalisia unakuta wao wanaumia sana kwa ndani, yani hawafanikiwi kwa sababu mafanikio ya watu wengi wanayapima kwa macho. Watu wengi sana wanaona watu wamefanikiwa wakiona labda wana gari za kutembelea, anaona labda wanamiliki nyumba au wanamiliki sijui nini. Mtu ndio kipimo cha watu wengi, unaona bwana jamaa fulani amefanikiwa sana. Lakini leo hii nataka tuje tuangalie mafanikio ya kweli hasa ni yapi. Mimi sitaki tena iwe inakusumbua, inakuumiza kichwa kuhisi kwamba labda watu wamefanikiwa, au kwa kuwa labda wewe hauna nyumba, hauna gari ukahisi kwamba labda wewe haujafanikiwa. Labda mimi nikwambie kwa ufupi, kama hauna deni na hauna mtu yote anayekudai, huenda wewe umefanikiwa sana. Na tayari upo hatua ya kwanza au ya pili kuelekea mafanikio, kwa sababu madeni ndio yanayokwamisha watu kuweza kupata uhuru kamili wa kifedha. Karibu sana. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana wewe unayejiunga kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe na kubonyeza bell notification. Ni kialama cha kengele ambacho utakiona ukisha click pale, ina maana kwamba utakuwa unapata content zetu kwa mara ya kwanza kama wengine wengi wanavyozipata once tu zinapotoka. So tuende moja kwa moja. Leo hii nimesema tutaongelea namna gani ya kukaa vizuri na madeni. Sawa sawa. Na nataka nitumie kidogo ujuzi ambao nimepata au maarifa ambayo nimeyapata kutoka kwenye kitabu hiki kinaitwa Deni la Dhahabu, kitabu ambacho kimeandikwa na ndugu yangu Bwana Gaston Tweve. Anasema ni hatua 14 za kulipa madeni na kuanza kuwekeza. Fikiria, ukiweza kulipa madeni yako yote, then unaweza ukaanza kuwekeza, kwa sababu zile fedha ambazo umekuwa ukilipa madeni, ukiwa uko makini ni kwamba ukishamaliza deni, na maana unaweza kuendelea kuzipata zile fedha. Kwa hiyo baadaye kusipeka kwenye madeni ukatengeneza namna fulani ya kufanya uwekezaji. Twende moja kwa moja mpaka ukurasa wa 7. Kuna jambo zuri nataka tushare leo tusikie. Inasema, hii ni chapter 2, inasema fahamu thamani ya mali zako. Watu wengi wanaonekana matajiri katika jamii kutokana na kipimo kinachotumika kupima utajiri. Watu wengi wanapima matajiri na au waliofanikiwa kutokana na matumizi wanayofanya, nyumba wanazoishi au aina ya magari wanayoendesha. Wapo watu wanajiona matajiri na wamefanikiwa, lakini kiuhalisia wamefilisika au wanatumia fedha ambayo ni kwa ajili ya matumizi yao ya baadaye. Kipimo sahihi cha utajiri au mafanikio ni thamani halisi aliyonayo mhusika. Thamani hii inaitwa mali bakaa au kwa Kiingereza tunaita net worth, ambayo inapatikana kwa kuchukua jumla ya mali, yani asset zote ulizonazo, na kutoa madeni unayodaiwa au liabilities au dhima, jina la Kiswahili, yote unayodaiwa. Kama jibu utakalopata ni chanya, ina maana unayobakia tunaita net asset au kwa Kiswahili inaitwa mali bakaa. Kwa hiyo leo tutajifunza pia terms nyingi sana ambazo umekuwa huzitumii mara nyingi. Kwa hiyo net asset itakuwa inaitwa mali bakaa. Yaani hiyo ndio kwamba ukilipa madeni yako yote, ukibakia na hela zaidi, ile sasa uliobaki nayo tunaita mali bakaa, yani net asset. Na kwa upande mwingine, kama jibu litakuwa ni hasi, ina maana una dhima bakaa. Hiyo ndio tunaita net liability, ambapo una madeni mengi kuliko mali ambazo unazo. Hapa wewe utakuwa umefilisika bila kujali unatembea na Benz mtaani, yani kwamba unaendesha Benz au unaishi kwenye nyumba ya ghorofa. Sawa sawa. Kuna mtu anaweza akawa anamiliki banda la mboga mboga akawa tajiri kuliko yule mwenye ghorofa kwenye maeneo ya katikati ya mji na magari 100 ya kusafirisha mizigo. Ndiyo, inawezekana. Kinachomfanya mtu awe tajiri ni mali anazomiliki yeye bila kudaiwa na mtu. Ikiwa unamiliki, sikiliza huu mfano kwa makini. Ikiwa unamiliki gari aina ya Toyota IST yenye thamani ya shilingi milioni 12, lakini benki wanakudai milioni 9 kutokana na mkopo ulionunulia gari hilo, mali halisi ulionayo kwenye gari hilo ina thamani ya shilingi milioni 3 tu. Kwa hiyo utajiri wako ni milioni 3 Sawa na kuwa unamiliki pikipiki na sio milioni 12 kama unavyodhani au jamii inavyokuona. Utajiri na umaskini unapimwa kutokana na bakaa baada ya kulipa madeni. Nafikiri hii ni elimu ambayo inafaa sana kutoka hata mashuleni kuwa inatolewa. Nafikiri umeanza kuona hapo kwamba unamiliki IST ya mkopo, umeshalipa milioni 3 za mwanzo katika 12, kwa hiyo wanakudai milioni 9. Uhalisia ni kwamba utajiri wako wewe ni milioni 3 katika gari hilo. Ina maana kwamba hiyo milioni 9 si yako, ina maana unatakiwa utafute uwape watu wengine. Utambuzi wa hali ya kiuchumi ulionayo. Kujua ni kiasi gani unachomiliki kila siku ipitayo, unahitaji kujua kuandaa taarifa ya mali na madeni, tunaita balance sheet, na taarifa ya mapato na matumizi, income and expenditure. Japokuwa kuna taarifa nyingine nyingi ambazo unaweza kuandaa, taarifa hizi mbili ndio dira ya kukuongoza wakati unapambana na madeni ulionayo. Utofauti wa taarifa hizi mbili upo katika kipindi kinacholeta taarifa. Balance sheet inatolea taarifa mali na madeni ulionayo katika siku husika. Hii inamaanisha kuwa kama kesho ukinunua mali nyingine au ukiuza, ukilipa deni au umeongeza deni, balance sheet inabadilika pia. Ina maana inaandika taarifa kwa jinsi mambo yanavyotokea. Taarifa ya mapato na matumizi inaongelea mapato na matumizi katika kipindi fulani kama wiki, mwezi au mwaka. Ili uweze kupambana na madeni, unatakiwa kuwa na taarifa sahihi kuhusu mwenendo wa madeni kila siku. Kwa kuandaa taarifa hizi, utaweza kuona mahali ulipo kama unaelekea upande sahihi. Kwa mfano, taarifa ya mali na madeni, balance sheet ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mfano tu, kuna taarifa hapa, kuna chart hapa, nitakuwekea hii chart kwenye, utakuwa unaiona kwenye screen hapo. Unaweza ukaangalia kwamba kutokana na jedwali hapo juu namba 1, Bwana Mayala anadhima bakaa. Hii inatokana na kuwa na madeni mengi zaidi ya 114,500 kuliko mali anazomiliki ambazo ni 90,000. Taarifa hii inamaanisha kuwa bwana huyu akitaka kulipa madeni yake yote kwa kuuza mali zake, inambidi auze mali zake zote na bado atabaki anadaiwa shilingi 24,500. Bwana huyu pamoja na kuonekana ni mwenye mafanikio machoni mwa watu wengi, kiuhalisia ni kwamba amefilisika. Jamii inamuona ni msomi, amemaliza chuo kikuu, anamiliki gari la kutembelea, anaishi kwake, Mungu ampe nini? Mtu huyu ana mali chache kuliko yule kichaa anayelala chini ya daraja la Manzese anayemiliki mkeka wa shilingi 500. Kwa nini? Kwa sababu anayemiliki mkeka wa shilingi 500 ni mali yake mwenyewe, lakini huyu ana mali nyingi anamiliki ambazo zote anadaiwa. Kwa hiyo bila kujali yeye anatembea kwa miguu au analala nje, na bwana huyu Mayala ni msomi na mwenye nyumba na kuishi kwenye gari la kutembelea, anazidiwa utajiri. Hapa ngoja niweke sawa kidogo. Kinachozungumzwa ni kwamba kama tutaweza kujifunza na kuanza kuandaa mapema zaidi taarifa ya mapato na matumizi, itatusaidia sana kuweza kumonita kipato chetu na kujua kwamba sisi tunatengeneza kiasi gani na tunatumia kiasi gani. Ninachotaka kusema ni kwamba kiasi kwamba wewe mwenyewe ukianza kuamua kufuatilia leo pesa unazotumia afu ukaja kulinganisha na kipato unachopata, utakuja kujishangaa kwa sababu utakuwa unafanya maajabu ambayo hayapo duniani. Yaani ni kama unafanya mazingaombwe fulani. Ngoja nikufafanulie. Kwa mfano unapata mshahara labda shilingi 500,000. Sawa? Lakini unakuja ukipiga mahesabu ya matumizi yako kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, unaweza kukuta unaenda mpaka 1,200,000, sometimes 1,700,000. Lakini wewe mshahara wako kipato chako 500,000. Sasa 500,000 na 1,200,000, nani ana 700,000 inatoka wapi hii nyingine ya kufidia mambo mengine? Ina maana unaishi kwa kukopa, ina maana unaishi kwa madeni. Lakini ukiweza kugeuza hii hesabu kwamba ukafanya kipato chako kikawa 1,200,000 afu matumizi yako kwa mwezi 500,000, ina maana wewe unaweza kufanikiwa na tayari utakuwa katika safari ya kufanikiwa. Kwa hiyo tunapotakiwa kufight kuwepo ni kwamba kuwa na matumizi ambayo yasiyozidi kipato. Na ukiona kwamba kuna ulazima sasa kwamba matumizi yako ni lazima yazidi kipato, basi ndo tunarudi kwenye ile sheria mama kwamba basi ongeza vyanzo, usipunguze matumizi, ongeza vyanzo, kwa sababu kwamba kila ukiangalia hamna sehemu pa kupunguza, yani kila kitu kinabidi kiende kama kilivyo. Basi unatakiwa uongeze vyanzo vya vipato ili uweze kwenda sawa sawa. Kwa leo naomba niishie hapa, wakati mwingine nitarudi, nitaendelea, nitakuja kusema kitu kingine zaidi, lakini naomba niishie hapa na tuelewe kwamba kuna umuhimu sana wa kujifunza hesabu za fedha, kuna umuhimu sana wa kujifunza elimu ya fedha, kuna umuhimu sana wa kujifunza kumonita pesa yetu inakwenda wapi. Na tutafahamu vipi? Ni kwamba ni lazima sana tuanze kutengeneza yani Mapato na matumizi. Unaweza ukawa hata na notebook kama hiki umetengeneza vizuri, unasema kwamba unaanza mapato, unaandika huku upande wa pili huku matumizi. Andika kila pesa unayotumia. Bwana, nimeshuka pale, nimenunua maandazi mawili, andika. Kuna pesa nimetumia kwenye nini, andika. Nimenunua vocha sijui shilingi ngapi, andika. Nimetuma pesa sehemu fulani ya jambo fulani, andika. Ndio matumizi. Kuna shati kali nimeona nimenunua, andika. Kuna sneaker umenunua, andika. Umenunua kadi ya kamera, andika. Umenunua sijui nini, andika. Umelipa mtu mshahara, andika. Umefanya sijui nini, andika. Umemlipa mtu ataka, andika. Chochote ambacho utakuwa umetumia, fedha ya chakula, fedha sijui nini, fedha ya nini, fedha ya nini sijui mwanamke ameenda kuweka wigi, andika. Andika, piga hesabu zako, monitor kwa wiki unatumia kiasi gani, kwa mwezi unatumia kiasi gani. Ukifika kwa mwezi unatumia kiasi gani, sasa ile kengele italia kichwani mwako, lazima ting, bwana, kipato changu 200,000, mbona matumizi 2,000,000? Hela nyingine inatoka wapi kila siku? Kwa hiyo utaanza kuona, utaanza kupitia katika vile ambayo yale ambayo umefanya kama matumizi, unaweza ukaanza kuona yapi sio matumizi ya muhimu. Na mara nyingi utakuja kuangalia, utakuja kugundua kwamba matumizi mengi sana tunayotumia unakuta mengi sio ya muhimu. Yaani kwamba tunaweza kwenda bila hayo matumizi na chochote kisitokee. Kwa kuna kitabu kinapatikana kwa shilingi 20,000 tu kwa sasa, kwa sababu muda bado hakijazinduliwa. Kinaitwa Deni la Dhahabu, hatua 14 za kulipa madeni na kuanza kuwekeza. Kimeandikwa na Bwana Gaston Tweve. Namba za kupata kitabu hiki ziko kwenye description. Tafadhali cheki namba hapo chini, wasiliana na mwandishi, kinunue mapema sana sasa hivi. Kina mambo mengi sana. Niwe mkweli, binafsi najifunza mambo mengi sana humu ndani kuhusiana na fedha. Sawa sawa. Lakini vitabu vingine pia ambavyo vipo vinapatikana hapa Success Path Network. Namba yake pia itakuwepo hapo chini. Nitakuwa nimekuwekea namba na kitabu kinavyopatikana. Kuna Utumwa wa Kidigitali tunacho, Mfundishe Mwanao Kuishi kipo. Alafu pia kuna kitabu cha Why Not Today cha Kiingereza cha Bwana George Adriano nilikiongelea, pia namba zake zipo kwenye description, pamoja na The Power of Choice. Hiki bado sijakiongelea, lakini unaweza kukichukua, nitakiongelea very soon. Kwa hiyo utakuja kuona kila kitu hapa hapa. So till next time, mimi naitwa Ezden Jumanne. Shukrani sana Van Image ambaye yuko nyuma ya kamera, Van Image Pro kwenye Instagram. Bye bye, till next time yo.